Juha ni msomi ambaye alikuwa ni mcha Mungu aliyeneza furaha kwa watu wa zama zake. Alikuwa ni mtu mwema mwenye maarifa na akili na mwenye kunufaisha jamii yake. Juha ambaye aliyesingiziwa kwa kuhusishwa na mikasa ya kuchekesha na simulizi za ujinga na uzembe. Mpenzi mtazamaji, katika makala hii fupi tutakusimulia ukweli wa kihistoria kuhusu Juha, ukweli ambao watu wengi hawautambui. Mpenzi mtazamaji, mtu wa mwanzo katika historia kujulikana kwa jina hili ni tabi'i mkubwa ambaye alisoma na kukutana na maswahaba wakubwa aliyejulikana kwa jina la Dujain bin Thabit al-Yarbu'i. Dujain bin Thabit al-Yarbu'i alizaliwa mnamo mwaka 60 Hijiria sawa na mwaka 679 Miladia. Alizaliwa na kuishi huko Iraq, mahala ambapo alipopata umaarufu na kujulikana kwa jina hili la Juha. Alikuwa ni mtu mzuri na mstaarabu na mwenye elimu ya juu aliyekuwa akiwanufaisha watu kwa elimu yake. Lakini kwa masikitiko makubwa, hivi sasa watu wakitajiwa Juha basi hawakumbuki katika akili yao isipokuwa picha ya mchekeshaji ambaye ni mzembe na mjinga, huku wakighafilika na ukweli huu wa kihistoria na wema na uchamungu na akili aliyokuwa nayo mtu huyu. Amehadithia Yazid ibn Abi Ubaid ya kwamba raaitu Juhan rajulan kayisan fatina wa hadha alladhi yuqalu anhu makdhubun alayhi, nilimuona Juha ni mtu mwenye akili na ufahamu, na haya yote yanayosemwa kuhusu yeye basi kasingiziwa. Yani visa vyote vya kuchekesha na ujinga na uzembe basi si vya kweli, bali ni vya kusingiziwa. Na hii inamaanisha ya kwamba visa hivi na mikasa hii alianza kusingiziwa tangu wakati wa uhai wake. Inasemekana ya kwamba watu ambao walikuwa wakimchukia na maadui wa dini walimsingizia visa hizi na kumpandikizia ujinga na uzembe ili aonekane ni mtu mbaya na mtu ambaye hana akili. Pia amepokea Al-Imamu Dhahabi, mwanahistoria mkubwa huyu, katika kitabu chake kutoka kwa watu ambao walikaa naye na kuishi pamoja naye wakisema, ma raaitu aqala minhu, sijawahi kuona katika zama zake mtu mwenye akili kushinda Juha. Pia ameelezea Al-Imamu Suyuti, kana alghalibu alayhi safau sarira, alikuwa Juha ni mtu mwema katika siri na dhahir. Fala yanbaghi li ahadin an yaskhara minhu idha sami'a ma yudafu ilayhi min alhikayat, basi haimpaswi mtu yoyote yule pale amfanyie istihza Juha pindi akisikia visa na simulizi za kuchekesha zinazonasibishwa kwake. Mpenzi mtazamaji, ama tukiangalia mtu wa pili aliyejulikana kwa jina hili la Juha, basi ni mwanazuoni wa Kituruki aliyekuwa akiitwa Nasiruddin Khoja. Nasiruddin Khoja alizaliwa Uturuki mnamo mwaka 605 Hijiria sawa na mwaka 1208 Miladia. Alim huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa katika madhhabi ya Hanafi wakati wa zama zake, na neno Khoja kwa lugha ya Kituruki ina maana ya shekhe ama msomi wa dini. Alikuwa ni mwalimu ambaye alikuwa akieneza elimu yake katika jamii na kuwanufaisha watu. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia watu wote hawa ambao walijulikana kwa jina hili la Juha, basi kiakili haiwezekani kwa elimu waliokuwa nazo na uchamungu waliokuwa nao wawe ni wachekeshaji na wenye kufanya vituko na mambo ya uzembe na ujinga. Hivyo haya yote na simulizi zote hizi zinazonasibishwa kwa Juha basi wamesingiziwa na hazina ukweli, bali Juha alikuwa ni mtu mcha Mungu, mwenye elimu, mwenye busara, mwenye kuwanufaisha watu, mwenye kutia furaha kwa watu wake. Mpenzi mtazamaji, hii ilikuwa ni historia fupi kuhusu Juha, na tuishie hapa katika makala hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.